Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juma Karim. Leo tuko Jumaa. Yes. Wewe mtu ambao unajiita mtu ya one term, wewe unajiita mtu ya two term, eh? Unanipata? Uko hapa unapiga kelele about Gachagua, about Ruto, about Oburu. Sasa hivi unajua Gachagua ako wapi? Gachagua anasema ako London, sio anataka kuleta London. Ruto pia ako nje. Wataenda kukutana huko nje, wapange siasa vile iko. Wakikuja hapa wachezee nyinyi game card. Nyinyi unapiga matusi huko, mwingine anapiga matusi huko, na hao jamaa wanakutana out of the country, wanapanga vile watagawa mashares, kwa sababu politics about interest. Na what about interest? Interest yangu ni hey, nimepata share zangu, nimepata pesa yangu, nimepata profit yangu, nimepata earning yangu, nimepata chapa zangu. Hizo ndio interest ambazo ziko pale. Si interest mnanipenda, si interest mnanikiss, si interest mnanibeba, si interest mnanivalisha nguo, si interest mnanipea chakula. Pana. Interest pale ni share zangu ziko. Interest pale money yangu iko. Interest pale projects zangu ziko. Ile projects pale contracts zangu zinapewa vile tuliagree in a secret room. So hizo ndio politics ambao nachapa hapa, si politics ambao kubenefit wa Kenya. Ukuwe uko one term, ukuwe uko two term, ukuwe uko three term, ukuwe uko half term, ukuwe uko long term, ukuwe uko short term, ukuwe uko nini, hizo zote ndio siasa napigwa. Hii ni siri, hizi ni za ndani, hizi nakutoleza ndani. Watu nakutana out of the country ku make deal. Hata mkutano wa Raila Amolo Odinga na Ruto walikutana out of the country to make the deal, alafu wanakuja hapa Kenya wanaonyesha hawajakutana. The same same thing. Na mimi nataka kuambia ukuwe mtu ya one term, ukuwe mtu ya two term, kitu lazima ujue hawa watu bado watakutana after election. After election kuna kitu naitwa handshake. After election kuna kitu naitwa nini? Handshake, ambayo itafanyika mbele yako na itafanyika mchana. Itakuwa president ana shake hand na ule opposition ambao atakuwa anachukua cheo. Kama itakuwa ni Gachagua, watakuwa na shake hand na Gachagua. Kama itakuwa ni Kalonzo, watakuwa na shake hand na Kalonzo. Unanipata? Ile mtu ambao atakuwa kwa power opposition, kama vile Raila Amolo Odinga alikuwa, huyo ndio mtu ambao watafanya na nini? Handshake. You like it, you don't like it, hiyo ndio solution itatokea na hiyo ndio maneno itatokea. So mtu uko hapo unapiga mdomo yako, unapitukana watu, unakejeli watu juu ya watu na hujui wanakutana wapi. So be aware, kuna handshake after election.